Hiyo ni jamii ya watu wanaoitwa Waharedi, sijui Haredi Heredi, ndani ya Israel, ambao kwa miaka mingi walikuwa hawaruhusiwi kujiunga na jeshi, sijui niseme hawaruhusiwi au wako exempted kujiunga na jeshi, tuwekeje? Yaani walikuwa wanaachwa, hawajihusishi na masuala ya jeshi, zaidi zaidi walikuwa wanadili na masuala ya dini. Sasa kwa miaka ya karibuni Israel ana vita nyingi sana, kwa hiyo inabidi nao wajiunge jeshini. Jeshini kuna kina Druze ndo wamejaa huko zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ya uhaba wa wanajeshi inabidi hao wakina Haredi nao wajiunge. Sasa hawataki, washazoea kula shushu, sijui ndo msikitini, sijui ni kwenye masinagogi. Sasa wanaambiwa wengi waende jeshini, hawataki. Hiyo ni kwa Israel. Twende Iran. Iran wao wametangaza ushindi. Yaani Iran wamesema wameshashinda. Msikilize Araghchi hapo akisema kwamba wao ni washindi.
و دست برتر رو داریم و پیروز میدان هستیم و ما نه که بخوام شعار بدم، واقعا پیروز میدان هستیم.
We are the victor of this battlefield. The Islamic Republic of Iran has emerged as a victor.
واقعا جمهوری اسلامی ایران در این عرصه سنگین پیروز از کارزار مردم ایران پیروز شدن.
The Iranian people achieved victory. This is not a slogan. This is no exaggeration.
این نه شعار نه قلفته. من.
Unakubaliana na kauli ya Araghchi kwamba kweli wao ni washindi? Kwanza ndani ya Marekani wanajeshi wastaafu wengi wamedai hivi, kimkakati Iran ameshinda. Strategically Iran is a victor, ni mshindi kimkakati. Kwa hiyo Iran wana kila sababu ya kusherekea kwamba wao ni washindi. Lakini tuje kwenye uhalisia sasa, tuachane na kimkakati sijui nini, kuna wengine hawezi kuelewa. Je, hii imeisha? Kwanza kwenye utabiri wangu umeshatimia. Utabiri wangu nilisema hivi, inabidi Marekani anavyokwenda kwa Iran abebe kitu. Kama anavyokwenda kwa Urusi lazima abebe kitu. Kama anavyokwenda kwa China lazima abebe kitu. Unajua miaka 20 nyuma au 30, hii dunia nzima ilikuwa kama shamba la Marekani. Maanake huwezi kufanya jambo lolote kwenye shamba linaloitwa dunia bila kupata kibali cha Marekani. Sasa Marekani amezeeka, kwenye shamba lake kila mtu anajikatia kipande chake. Ndicho kinachoendelea. Yaani lazima utengeneze picha hiyo ili kuelewa ni kitu gani kinachoendelea duniani sasa hivi. Kwamba Marekani hawezi kwenda kwa Urusi na akamshurutisha, fanya hivi, fanya hivi. Lazima ambie baba, na hichi unaweza ukanipa hichi. Okay. Akienda kwa China hivyo hivyo, baba na hichi unaweza ukanipa hichi. Sasa ndicho ambacho kwa Iran wameshafika level hiyo. Kivipi? Kuna hii inaitwa MOU au Memorandum of Understanding, au kwa Kiswahili wanasema hati ya makubaliano kati ya Iran na Marekani. Hiyo ndio watu wengi tunaumiza kichwa, ni kitu gani kipo humo. Sasa Marekani si nchi ya ngonjera, kwa lazima zitavuja tu kwamba MOU, kwenye MOU au hiyo hati ya makubaliano kuna kitu gani? Kwa sababu hiyo ndio itatupa picha Irani ni mshindi kweli au anatudanganya. Kwanza wenye akili kubwa lazima mjiulize, sababu kubwa ya hii vita ilikuwa nini? Sababu kubwa ya hii vita, hachana na yote, wewe elewa, ilikuwa ni kuingiza demokrasia Iran. Kwa sababu ukishaingiza demokrasia Iran utakuwa unaitawala. Achana na nyuklia, kwa sababu demokrasia ikishaingia nyuklia utaipata. Yaani demokrasia ni sasa na mwanamke anayejiuza, ukimwonyesha hela tu anavua nguo. Niongee kwa lugha nyepesi ili uelewe demokrasia ilivyo mbaya. Demokrasia huna privacy. Unakumbuka vita ambazo Magufuli alizicheza wakati anafanya mambo ya maendeleo? Manake demokrasia ndio ilikuwa inatumika kumtengeneza Magufuli aonekane ni mbaya na kufundisha dunia inavyoendeshwa, sababu ndio kazi yangu. Kwa hiyo lengo kubwa la hii vita ilikuwa ni demokrasia iingizwe Iran. Demokrasia imedunda. Aliyekuwa anazuia demokrasia isiingie nani? Khamenei. Khamenei akauawa. Demokrasia iliingia? Demokrasia haikuingia. Kwa nini? Jamii ilivyokuwa imetengenezwa ilikuwa ni ngumu demokrasia kuingia. Bunduki zilipelekwa, hazikupelekwa? Zilipelekwa. Zilifika? Hazikufika. Na Trump analalamika bunduki zake zilienda wapi? Kwa hiyo kama demokrasia ingeingia, store za makombora zote zingeharibiwa, kila kitu kingeharibiwa. Kwa sababu kumbuka, Trump alikuambia haribuni nyuklia yenu niwape nyuklia nyingine nzuri zaidi. Ukumbuki? Twende kwenye MOU au hati ya makubaliano, kuna kitu gani watu wameshapata? Hii ndio hati ya maelewano au Memorandum of Understanding.
Ilivyotengenezwa. Nimekuta kwa media za ngonjera ngonjera, kwa sababu Marekani ni nchi ya ngonjera, utapata tu. Kumbuka Iran wameshatangaza USHINDI na wana kila haki ya kutangaza USHINDI kama MOU ndo hii. Nikusomee na tuichambue vizuri. Strait of Hormuz, mfereji wa Hormuz. Strait will reopen. Marekani anasema mfereji utafunguliwa. Iran anasemaje? Under Iran management with a fee. Hormuz itafunguliwa chini ya uongozi wa Iran na fedha itatozwa. Kwa hicho kitakwenda kudiskasiwa, si ndio? Kwamba Hormuz itakuwa ya nani? Hormuz itakuwa ya Iran. Kwa hiyo kipengele cha mfereji wa Hormuz kiko hivyo. Iran has nuclear material. Kwenye nuclear wameelewanaje? Nuclear material will be destroyed and removed. Material ya nuclear itaharibiwa na kuondolewa. Iran amesemaje? No nuclear talks until 60 days negotiation period. Issue ya nuclear embo itoe kabisa mpaka baada ya siku 60 za maelewano. Kwa hiyo kwenye nuclear embo toa kabisa, tuongee mambo mengine. Kumbuka demokrasia ingetusaidia kuipata hii nuclear kirahisi. Pesa zangu ulizonipora, frozen funds. Marekani anasemaje? Money released conditionally. Tutaziachilia hela zako kwa masharti. Iran amesemaje? 24 billion will be released half immediately on signing. Bilioni 24 ziachiliwe na nusu ya hizi bilioni 24 ziachiliwe wakati tunasainiana. Hivi mpaka hapo Iran haiwezi kutangaza USHINDI? Iran ni mshindi tangia siku nyingi. Yaani zile bunduki za Trump zilivyoshindwa kuingia, Iran alikuwa ni mshindi. Ndugu zangu, demokrasia ndio mchwa wa maendeleo. Mimi ninachoweza kukisema, najua haijaisha mpaka iishe, kwa sababu sifa za superpower huwa akipotea anapotea moja kwa moja. Kwa hiyo Marekani bado atabuy time hapa, hajaondoka bado. Atabuy time hapa kupoteza resources nyingine, ataendelea kupoteza muda pale, maanake ni kodi ya Wamarekani itakuwa inapotea, kiasi kwamba atatengeneza deni kubwa la ndani ya nchi yake, kwa sababu anakubalije kirahisi hivyo? Kumbuka hata Urusi, Marekani alipoteza hela nyingi sana, ndio baadaye akaja kukubali hii haiwezekani. China amejiingiza kwenye mtego yeye mwenyewe. Sasa hapa atapoteza muda, lakini siku anakuja kusema sasa ni basi, itakuwa na deni kubwa sana. Ndugu zangu, haya mashambulizi ya juzi, haya mara ya mwisho yalikuwa ni makali vibaya mno, lakini hola na yeye amepigwa. Usijizime data. Katika historia ya Marekani hakuwahi kupigana na mpinzani mwenye uwezo wa kumrudishia kama Iran. Wapinzani wote Marekani aliopigana nao alikuwa ananyonga. Huyu ndio mpinzani sahihi wa Marekani. Mimi najua haijaisha mpaka iishe, kwa sababu itakavyoisha na ndilo anguko la Marekani moja kwa moja. Kwa Tanzania, demokrasia mchwa wa maendeleo. Tujitahidi tuinyang'anye CCM ardhi ili tuue demokrasia, kwa sababu kazi ya demokrasia ni watu kupigania kuimiliki ardhi ya Watanzania. Ndizo kelele za God bless Lema, Chauma, nini. Nani aimiliki ardhi? Kauli mbiu yetu tumnyang'anye CCM, tuimiliki sisi, alafu tuwaache wapigane, kila mmoja ana ardhi. Sifa ya superpowers wangu pendwa ni nini? Wananchi ni wamiliki wa nchi, Urusi, China, Iran. Na sisi tunataka mfumo huo wa kiuchumi, nchi ya Tanzania iwe mali ya wananchi. So far mfumo hauturuhusu kumiliki nchi. Nchi ni ya wachache ambao wana connection na kina BlackRock. Ili tufanikiwe kutekeleza mabadiliko mazuri, tunahitaji mfumo bora wa kupata viongozi bora. Mabongo Flava, waigizaji, msiwaze kwenda bungeni, msiwaze kuingia kwenye ofisi za serikali. Kiongozi wa jamii ni mtu anayekaa mbele. Unakaaje mbele wakati hujui njia? Tuelimike, tusiwe wasomi.